Mwalimu Nyerere Kibaha kwa ajili ya mafunzo ya uongozi. Pale Chuo Kikuu Muhimbili kama taasisi ya serikali tuna uongozi. Ukianzia kwangu kama makamu mkuu wa chuo, lakini nina manaibu makamu mkuu wa chuo, nina rasi wa ndaki principals, na wakuu wa schools ambao ni deans, na wakurugenzi wa directorate, lakini na wakuu wa vitengo. Kwa hiyo hapa tuko 37 jumla viongozi pale chuo cha MUHAS. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mafunzo ya uongozi. Katika mipango mikakati yetu ya chuo katika kuboresha utendaji, mkakati mmojawapo ni kujengea viongozi uwezo wa kuongoza na kuendesha taasisi. Sasa ukiangalia taasisi zilizoko hapa nchini na vituo ambavyo vina uwezo wa kupata wawezeshaji wazuri na mazingira mazuri ya kujifunzia kwa viongozi wa taasisi kama za kwetu, hii ni taasisi mojawapo.
Katika vitu ambavyo hatutaki kukosea wakija hapa kwa shule yetu, lazima tuwafundishe uzalendo. Ndio maana topic ya kwanza kwa mheshimiwa mgeni rasmi, sijui alikuwa umeonyeshwa, inaongelea kuhusu nationalism, Pan-Africanism ambayo ni majumui, national interest na national security. Sisi tunasema kwamba na hasa kwa ajili ya madaktari na watu wanafanya kwenye sekta ya afya, swala la uzalendo na hasa swala la security ni muhimu sana, kwa sababu kwenye swala la madawa ni wote tumeona wakati wa COVID, hatuna hakika COVID kwamba ilikuwa kweli ni ya kimungu au ya mtu ametengeneza. Sasa ndio hapo national security becomes an issue, na tunafikiri nyinyi kama madaktari, hii nafikiri topic ni nzuri, tumewafundisha mtapata. Lakini niseme la kwanza la uzalendo kwamba kazi hii ya kwenu ni utume, na utume unaenda zaidi kwa nyinyi madaktari, inaenda zaidi ya utume. Kwa hiyo kuipenda nchi yako na
Uongozi, na labda niseme vitu kama vinne nisema cha kwanza, uongozi unahitaji sana kujishusha. Kujishusha unatoa nafasi ya watu kukuamini na wanaweza kuongea vitu vingi. Lakini pia nilisema kwamba ni muhimu kiongozi pia kujaribu kuvaa viatu vya wengine ili uweze kwa sababu ukiwa kiongozi unaweza ukafanya maamuzi ambayo wewe hayakugusi. Kwa hiyo ukiweza kuvaa viatu vya wengine unaweza kuamua vizuri zaidi. Lakini kasema pia viongozi ni lazima kuona zaidi ya nafasi yako, kuona zaidi ya cheo chako, kuona zaidi ya muda wako, kuona mbali ni kitu ambacho pia nimekizungumza. Lakini uongozi mzuri pia ni kutengeneza mifumo. Sasa viongozi tunapita, lakini ukitengeneza mifumo ambayo inaweza kutengeneza matokeo yale yale inakuwa ni jambo.